Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana asifiwe sana. Amen, amen. Basi ni mshukuru Mungu sana kwa kuwepo katika conference hii. Bishop aliponiambia na aliponieleza kwamba tutakuwa na conference hii ya kwanza kabisa katika kanisa la Elevation, nilipenda na nilitamani sana kuja, na nilipomuuliza tutakuwa tunazungumza nini, akaniambia tutakuwa tunazungumza kwa habari ya kuvunja mipaka, breaking the limits. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nitakuwa nikizungumza kwa siku hizi tatu ambazo tutakuwa pamoja hapa, na ni somo refu, ni kipande kirefu sana. Bishop ni mwinjilisti, haleluya. Mimi nitaomba mniruhusu nifundishe, si ndio? Wakati najiandaa na conference hii, mambo makubwa mawili yalikuja akilini kwangu. Kwanza, kufundisha neno, lakini kuomba. Sababu mipaka, tutaomba sana katika conference hii. Haleluya. Kwa hiyo tutaomba sana. Mwambie jirani yako tutaomba sana. Haleluya. Tutaomba mpaka kitu kizaliwe. Haleluya. Kwa hiyo kama umejiandaa, jiandae hivyo. Haleluya. Jiandae kwa sababu tutaomba sana. Na siwezi kuwa nasema tutaomba saa ngapi. Roho Mtakatifu atakuwa anaamua tunaomba saa ngapi. Haleluya. Kwa hiyo tutakapokuwa popote tutakapojisikia kuweza kuomba na Roho atakapotusukuma kuomba, basi tutakuwa tukiomba. Nipende kuwakaribisha wale wanaotufuatilia moja kwa moja katika mitandao ya kijamii Facebook. Najua kuna watoto wengi wananifuatilia ulimwengu mzima, na unaposikiliza mahubiri haya, as we are talking about breaking the limits, tunapozungumza kwa habari ya kuvunja mipaka, ninatabiri na kutamka katika jina la Yesu Kristo ya kwamba kila mpaka katika maisha yako utavunjika katika jina la Yesu Kristo. Nasema kila mpaka ambao umewekewa katika eneo lolote la maisha yako, mipaka uliowekewa kiroho, mipaka uliowekewa katika maisha ya kimwili, mipaka uliowekewa katika kifedha, mipaka uliowekewa katika familia yako, mipaka uliowekewa katika afya yako, mipaka uliowekewa mahali popote pale, ninatamka katika jina la Yesu Kristo ya kwamba mipaka hiyo inakwenda kuvunjika katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukasimama mahali pale ulipo na ukafungua kinywa chako na kuanza kumwambia Mungu, natamani sana mpaka huu nilionao uvunjike katika jina la Yesu Kristo. Mpaka wa kuchelewa kuolewa, mpaka wa kuchelewa kuinuka, mpaka wa kusuasua katika afya, mpaka wa magonjwa uliowekewa, mpaka wa kiuchumi, mpaka wa kifedha. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana, ningetamani kuona mpaka huu, ningetamani kuona jambo hili likiondoka katika maisha yangu. Natamani nivuke mahali hapa. Mipaka ya kijiografia ambayo nimewekewa, mipaka niliyowekewa katika ulimwengu wa roho, ninatamka katika jina la Yesu, pando lolote asilolipanda Baba, ninatamka ya kwamba pando hilo linang'olewa, pando hilo linaharibiwa. Ndani ya siku hizi tatu ambazo tutakuwa katika semina hii, natamka kila pando asilolipanda Baba limeng'olewa katika jina la Yesu. Kila mpaka uliowekewa, mipaka ya kifamilia, mipaka ya maneno, mipaka ya kifedha, mipaka ya kisiasa, mipaka ya kiuongozi, yoyote uliowekewa, ninatamka leo ya kwamba inavunjika. Mipaka ya kielimu, natamka leo ya kwamba inavunjika. Mipaka ya kiumri uliowekewa inavunjika leo. No premature death, utakufa kabla ya wakati wake. Jamii yako imekuwa inakufa kabla haijazidi miaka 50. Nasema you are crossing that line, unavuka mpaka huo leo katika jina la Yesu. Mungu asante. Mipaka ya kielimu, kwenu huwa wasomi, natamka ya kwamba mtasoma. Kwenu huwa hamvuki, natamka ya kwamba mnavuka. Kwenu huwa hamsafiri, natamka ya kwamba mnasafiri. Kila mpaka uliowekewa leo unavunjika katika jina la Yesu Kristo. Sema pamoja nami, sema Bwana Yesu, ndani ya siku hizi tatu, kila mpaka niliyowekewa, mpaka wa kiroho, mpaka wa kiuchumi, mpaka wa kifamilia, mpaka katika afya yangu, mpaka katika umri wa kuishi kwangu, mpaka wa kihuduma, mipaka ya kijiografia, mipaka ya kiheshima, mipaka ya vyeo, mipaka ya kielimu, kila mpaka wowote niliyowekewa leo hii katika semina hii inavunjika, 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 inavunjika.
Kwa jina la Yesu. Amen. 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 Hallelujah. Unaweza ukaketi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Leo nataka nizungumze kwa habari ya kuvuka mipaka. Na tunapozungumza habari ya mpaka, mimi ni mwalimu, niruhusu nifundishe kidogo. Hallelujah. Tunapozungumza habari za mipaka, mipaka ni kizuizi ambacho kinaweka ukomo. Kama unaandika, andika kizuizi ambacho kinaweka ukomo. Hurdles, pegs, ambazo zinaweka ukomo, zinakuwekea ukomo. Kwa hiyo unajikuta kwa mfano ukiwa unatembea kutoka kule alafu ukaja hapa, kimsingi umekutana na mpaka, kizuizi ambacho kinaweka ukomo hapa. Kwa hiyo lazima kama unataka kwenda juu upande hapa. Hapa nakutana kizuizi kingine, kwa hiyo lazima niende hapo. Nikakutana kingine lazima niende. Kwa hiyo kizuizi ambacho kinaweka ukomo. Hiyo ni tafsiri ya kwanza ya mipaka. Kwa hiyo chochote ambacho kwako kimekuwa kinawekea ukomo. Kwa mfano, kuna watu ambao hawaishi zaidi ya miaka 50. Yaani ndani ya familia zao huwa ni lazima akifika miaka 50 au atakufa au atapata ugonjwa utakaomlaza katika kitanda. Kuna watu ambao katika familia zao hawawezi wakaolewa mpaka wamefikisha miaka 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna watu wako hapa, inawezekana huwa hamwezi mkashika fedha. Kuna kiwango fulani tu mnajua, ukiangalia babu, baba na wote katika familia zenu mmeshikaga tu kiasi fulani hivi cha fedha, huwa amzidi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna mpaka mmewekewa, kuna kikomo, kuna kikwazo umewekewa. Kuna watu huwa hamvuki kiasi fulani cha elimu. Mkifika elimu fulani wote mmeishiaga hapo, labda wote ni secondary school. Mkijitahidi sana mnapata certificate. Hamna aliyewahi kwenu kufika degree level. Kila ukijaribu kwenda degree level utaanza katikati, au utapata discontinue, au utakosa ada ya kulipia. Ni mmewekewa tu hivyo, amvuki pale, mna vikwazo fulani ambavyo sasa katika siku hizi tatu tuko kwa ajili ya kushughulikia hivyo vizuizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana ya pili ya mpaka, kama unaandika mpaka, ni sehemu ambako kitu kinafika mwisho wake. Sehemu ambapo kitu kinafika mwisho wake. Sehemu ambapo kitu kinafika mwisho wake. Ukisema Nairobi, unaenda sasa, sijui sana maeneo ya Kenya, lakini unafika mahali wanakuambia Nairobi inaishia hapa. Alafu kuanzia hapa tunaanza kaunti Kiambu, Alafu tunaenda, alafu tunaambia Kiambu imeishia hapa. Alafu tunaenda Kwa hiyo unajikuta tunawekewa mipaka ya namna hiyo. Unaenda unafika unasema Kenya imeishia hapa. Na katika kila mipaka huwa kuna gates. Katika kila mpaka huwa kuna lango. Ndio maana utakuta tunapokuja, kwa mfano hata mimi jana nilipokuja tulifika mpakani mahali ambapo kuna lango. Pale tunatakiwa tupate vibali vinavyoturuhusu kwenda upande wa pili. Haleluya. Kwa hiyo maana ya pili ya mpaka, mpaka ni sehemu ambako kitu kinafikia mwisho wake. Bwana asifiwe sana. Maana ya tatu ya mpaka ambayo ndio inakuja hapa, mpaka ni lango linalokuhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mpaka ni sehemu yenye lango ambalo linaamua kati ya sehemu moja na sehemu nyingine. Mpaka ni sehemu ambayo ni lango, gate, ambalo linaamua kati ya sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jana wakati tumefika mahali hapa, Bishop alitupokea vizuri sana. Na alipotupokea alitupeleka mahali pazuri sana pa kulala. Haleluya, pazuri sana. Tulipofika pale kwenye lango, gate la pale kuingilia, wakatuambia sasa hapa, tukakutana na mlinzi pale getini. Yule mlinzi akatuambia utaratibu hapa mnaujua. Akaanza kutuambia utaratibu. Akasema hapa unapoanza kuingia lazima uitembeze gari yako spidi 20. Alafu baada ya spidi 20 utaenda spidi 40.
Alafu utazidi spidi 40. Kwa hiyo spidi ya mwisho ni 40. Sasa nikawa naiangalia Subaru, spidi ngapi? 240. Alafu tunaambiwa hapa ni spidi 20. Alafu tunaenda, ukifika mahali 20 imeisha, inakwambia hapa 40. Kwa hiyo unaenda na mwisho ni 40. Alafu ukifika mahali pamewekwa ishara ya kusimama, hata kama hakuna mtu anapita, nilimwona bishop anafika, anasimama, anazima gari, tunakaa sekunde sijui 30 sijui dakika moja, anawasha tena gari, ndio tunaanza kwenda. Bwana asifiwe. Nikasema sio bahati mbaya, nimekuja kulazwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema sio bahati mbaya. Na Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza na mimi sana. Kwa nini? Roho Mtakatifu akanikumbusha maana nyingine ya mpaka. Mpaka ni kile kitu kisichokuruhusu utumie uwezo wako wote ulionao. Gari ina uwezo wa kwenda spidi 240, lakini inaambiwa tembea 20. Haina ubovu wowote, inaambiwa tembea 40. Yaani unaisikia hata gari na yenyewe inaunguruma kabisa, yaani kama gari inakwenda, yaani kama inasema jamani mimi. Na kuna watu mko hapa una spidi ya 240, lakini kuna vitu katika maisha yako vinakufanya uende spidi ya 20. Yaani unajikokota, ukijitahidi sana umefika spidi ya 40. Nimekuja kutangaza katika jina la Yesu Kristo, we are breaking the limit. My potential must be seen. Uwezo wangu lazima uonekane. Uwezo wangu lazima utumiwe. Elimu yangu lazima ionekane. Elimu yangu lazima itumiwe. Familia yangu lazima itawale. Maisha yangu lazima yawe tofauti. Nasema mwisho wa kuwa underutilized ni wakati wangu wa kuanza kutumika, wakati wangu wa kwenda mahali Mungu anataka niende, wakati wangu wa kutembea katika kiwango Mungu anataka nitembee. Haiwezekani Subaru 240 speed tunaitembeza spidi 20 na you are satisfied, umeridhika kabisa. Yaani unatembea spidi ya 20 na unasema ameniona, haja kuona. Haiwezekani akakuona ukatembea spidi ya 20. Bwana Yesu asifiwe sana. You have potential. Kuna watu mna uwezo. Wakati ninaomba nikiwa Tanzania, Mungu akaniambia unaenda kuzungumza na watu ambao they are carrying great potentials. Wamebeba uwezo mkubwa ndani yao na uwezo wao hautumiki. Nenda ukawafungue, nenda kaachilie maarifa yawapeleke katika utimilifu wa kile walichokibeba. Bwana Yesu asifiwe. Kiswahili changu ni kizuri au kinawasumbua? Au naongea kwa haraka? Mko sawa eh? Hapo vipi? Haleluya! Uwezo wako lazima uachiliwe. Nasema uwezo wako lazima uachiliwe. Lazima tuanze kumuuliza Mungu, kwa nini mtoto wangu darasani anapata 50? Kwa nini hapati 100? Kwa nini hapati 80? Kwa nini hapati 50? Hiyo nyingine iko wapi? Kwa nini nitembee katika kanisa lina washirika 10 tu, wakati hapa pote tumezungukwa na washirika wengi ambao wanaweza wakaja hapa? Mungu, mipaka yangu ni ipi? God, open up my eyes. Mungu, fungua macho yangu niweze kuona vitu vinavyonizuia nisiende kwenye my full potential. Nazungumza na mtu hapa, nasema na mtu hapa, nasema na mtu hapa. Watu niliosoma nao darasa moja, wao wanaendesha Subaru, mimi naendesha Kavitsi, na nimeridhika na Kavitsi. Haiwezekani. My Lord, my God. Oh, hallelujah. Ninatangaza leo sitaishi chini ya kiwango ambacho Mungu anataka nipate kuishi katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako, hutaishi chini ya kiwango. Kwani hao wanaojenga nyumba mpaka inakamilika wakaingia, wamempa nini Mungu Mimi nikajenge nyumba nigonge mabati pale na mbao katika madirisha ndio niingie. Tofauti yao na mimi kwa Mungu ni ipi? Nimekuja kusema imetosha. Nimekuja kusema hapana. Nimekuja kusema imetosha. My case is over. My limit is over. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nazungumza na mtu hapa. Kwa hiyo mpaka ni kitu kinachokuzuia usitumie capacity yako, usitumie your full potential. Na Mungu ameniambia hapa kuna watu wana full potential. Hapa kuna pastors, hapa kuna administrators, hapa kuna managers, hapa kuna watu wana makampuni yao. Bishop, ni kwamba tu wamekuwa wakijidharau, lakini wamebeba makampuni, mmebeba solution katika ulimwengu huu. Wakati tunajiandaa na ibada hii, Mungu akaniambia kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Asa. Maana ya jina Asa, maana yake ni solution provider. Mungu akaniambia kawaambie watu, kuna watu nimewapa majina ya watu katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja kusema saa yako ya kuinuka na kuwa jawabu katika ulimwengu huu imefika katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Sitakuwa misused. Nasema sitakuwa misused. Bishop, unamkuta hata mtu mwingine ameokoka, lakini kwa kuwa familia yao inakufaga wakiwa na miaka 50, anaokoka akiwa na miaka 16, 17, anampenda Mungu, anaishi na Mungu vizuri, anatembea na Mungu. Kumbuka familia inaishiki miaka 50 tu. Akifika miaka 40 anaanza kujichanganya, anapata HIV. Miaka 10 baadaye amekufa pale pale penye 50. You don't cross. Najiuliza nini kinatokea? Unainuka, familia yenu ilishawekewa mpaka wa milioni 2, ndio hamwezi mkazidi. Biashara inaanza vizuri, wateja wanaanza vizuri, 100,000, 200,000, 300,000, 500,000. Unasema oh, God ameniona, Mungu ameniona. Biashara inakwenda milioni 1. Ikifika milioni 1 na 500,000 unaanza kuona vishida shida vinainuka kidogo, alafu Mungu anakutetea, unaenda milioni 1 na 700,000, alafu ghafla ghafla unaenda milioni 1 na ikifika milioni 2 unarudi square one. Kwani ni mpaka umetolewa. Na hii mipaka, sikiliza, mipaka hii ipo ambayo inaonekana physically, lakini kuna mipaka ambayo inaandikwa katika ulimwengu wa roho. Hamjawahi kuniona, hamjawahi kunielewa ninachokizungumza. Nasema kuna mipaka imeandikwa katika ulimwengu wa roho. Unaposema sala, maombi ni nini? Maombi ni matamshi katika ulimwengu wa roho wa mambo ambayo unataka yatokee katika ulimwengu wa giza, ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo kuna watu waliowatamkia katika ulimwengu wa roho, wakasema watoto wa kizazi hiki hawawezi wakavuka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mpaka gani umewekewa? Siku hizi tatu nataka tushughulike na huo mpaka. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mpaka ni kitu kisichoruhusu mimi kutumia uwezo nilio nao. Na kila mmoja hapa ukifunika macho yako hivi vizuri, funika macho yako. Ni kitu gani kinaruhusu, kinazuia usitumie your full potential? Kitu gani? Kuna mtu anaajiriwa katika kazi, alafu ghafla unashangaa alikuwa mfanyakazi mzuri, ghafla tu from nowhere kitu kama wazimu fulani umeingia kichwani kwake, alafu anaanza kuchelewa kazini, anaanza kuwa underperformer. Kesho amemfukuza kazi. Anasema nimefukuza kazi. Ni mpaka uliocholewa. Mliambiwa mtafanya kazi miaka 5 tu. Fungua tu macho yako. Nakumbuka wakati fulani katika kampuni ninazoziongoza, siku moja wafanyakazi wazuri kabisa, wanafanya kazi vizuri kabisa, kampuni imetulia, from nowhere wenda wazimu tu unawaingia. Unajiuliza nimewafanyia nini? Ukitafuta kitu kibaya nilichowafanyia ni nini? Ni kwa sababu tu shetani adui anataka kuwatoa kazini wawe jobless. Wote wakawa wanatoka tena, wengine kwa matusi makubwa, kwani sehemu ya kufanya kazi ni hii. Na kuna wengine nazungumza nanyi mko hapa, ulipokuwa unaondoka your last job ulisema hivyo, kwani sehemu ya kazi ni hii tu, leo una kazi. Sio kila sehemu ya kazi ni yako. Wengine ni wachungaji wenu. Mchungaji alikuwa anakuchunga vizuri, unaenda vizuri, umeinuka, leo umeota mapema, unafika mahali unasema kwani sehemu ya kuabudu ni hii tu. Unashindwa kuelewa kinachotafutwa ni kile ulichoandikiwa kikutoe katika hatima yako. Na nyie ni mashahidi, Mnao watu miongoni mwenu ambao walikuwa watu wakuu, the moment walipoondoka hapa, maisha yao wengine hata yanashindwa kueleweka. Unajiuliza, huyu si fulani, he was a good preacher, he was a good usher, he was a good elder, alikuwa kiongozi mzuri mahali hapa, nini kimetoka? Alipotoka ghafla kila kitu kwake kinakuwa kama kimefunga. Unajiuliza ni nini kiliingia? Mpaka. Umewekewa mpaka gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yeremia, sijafungua maandiko mpaka sasa. Haleluya. Mtu mwingine anasema huyu mchungaji vipi? Yeremia sura ya 4 mstari wa 3. Mwambie jirani yako tutasoma maandiko mengi sana. Yeremia sura ya 4 mstari wa 3. Kwa Kiingereza anasema break up your fallow ground and do not sow among thorns. Kwa Kiswahili anasema vunja au toboa ardhi yako. Vunja ardhi yako. Break your ground. Hakikisha ardhi yako imetifuliwa. Tifua ardhi yako. Bwana asifiwe sana. Nimekuja kukwambia katika siku hizi tatu tutatifua ardhi yetu. Nasema ardhi yetu lazima itifuliwe. I don't care mama yangu na baba yangu walifanya nini, babu yangu na ndugu zangu walifanya kitu gani. Ninachojua ni kimoja tu, yeye aliyeanza kazi njema ndani yangu ataikamilisha katika jina la Yesu. Oh, haleluya! Nasema ataikamilisha, nasema ataikamilisha kwa jina la Yesu. Ardhi yangu inavunjwa, ardhi yangu inalimwa, ardhi yangu inatobolewa, ardhi yangu inachimbwa, na kila mpaka niliyowekewa unahamishwa. Haleluya. Mungu akaniambia kawaambie watu wa Nairobi hiki hivi, hizi siku tatu we are changing the position of our beacons. Hamjanielewa bado? Unapouziwa shamba wanakuwekeaga kigingi, shamba yako itaanzia hapa alafu itaishia hapa. Mungu akaja kuniambia saa imefika, tunaihamisha hii tunaileta hapa. Oh haleluya! Na tunaihamisha hii hapa tunaileta hapa. Haleluya! Na wengine wanasema mimi ni mbarikiwa. Sawa, Israeli walikuwa wamepewa nchi ya Kanaani, walikuwa wamemilikishwa nchi ya Kanaani, lakini hawakupewa kwa muda wa siku moja. Na katika Mungu aliwapa kidogo kidogo, hakutaka kuwaondoa wale maadui, maana angewaondoa wanyama wakali wangeongezeka na kuwala. Nchi yako ina Myebusi, nchi yako ina Mgirigashi, nchi yako ina Muhiti, nchi yako ina Muhivi. Nimekuja kuwaambia saa imefika, na saa ndio hii, Muhiti aondoke, Mgirigashi aondoke, Mkanaani aondoke, Muhivi aondoke kwa jina la Yesu. Ninang'oa Wahivi, ninang'oa Wahiti, ninang'oa. Hebu simama pamoja nami, sema ninang'oa, sema ninang'oa, sema ninang'oa. You know your business, ng'oa saa hii. You know your work, ng'oa saa hii. Unajua eneo la kazi, unajua eneo la familia yenu, unaijua nyumba yenu. Ng'oa saa hii, ng'oa saa hii, ng'oa saa hii, ng'oa saa hii kwa jina la Yesu. Mpaka wa kielimu unang'olewa, mpaka wa kutokumiliki ardhi unang'olewa. Mimi ni wa kwanza kwenye familia yetu kumiliki gari. Mimi ni wa kwanza kwenye familia yetu kumiliki nyumba. Mimi ni wa kwanza kwenye familia yetu kwenda nchi za ng'ambo. Mimi ni wa kwanza kwenye familia yetu kupata degree. Mimi ni wa kwanza kwenye familia yetu kupata masters. Mimi ni wa kwanza kwenye familia yetu kuwa mhubiri. Mimi ni wa kwanza, mimi ni wa kwanza, nasema mimi ni wa kwanza kuolewa kwa ndoa ya kanisani. Mimi ni wa kwanza. Kuna familia hawajawahi kuona harusi, wanasikiaga watoto wao wamechukuliwa. Mimi ni wa kwanza kwenye familia hiyo. Nasema mimi ni wa kwanza. Hamjanielewa? Nasema mimi ni wa kwanza. Unajua huwezi ukajua uchungu wa ninachokihubiri kama wewe hakikuhusu. Kinao wahusu.
Wananielewa jinsi walivyonyanyaswa, jinsi walivyoteswa kufika hapo walipofika. Unaweza ukaketi. Nimesema tunaenda tunaomba. Haleluya. Shika jirani yako, mwambie jirani, tusikuache. Maana unaweza ukawa unasubiri muda wa maombi na usije. Maombi ni haya tunayoyafanya. What is prayer? Prayer, maombi ni matamshi katika ulimwengu wa roho wa mambo ambayo unataka yatokee katika ulimwengu wa damu na nyama. Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaondoa mipaka. Angalia kitabu cha Mika sura ya 2 mstari wa 13. Mika sura ya 2. Bado niko kwenye utangulizi tu. Mika sura ya 2 na mstari wa 13. Anasema maneno haya: avunjaye amekwea mbele yao, wamebomoa. Hamjanielewa? Wamefanyaje jamani? Wamebomoa. Ina maana kuna avunjaye aliyekwea mbele yetu, alafu sisi tunakuja tunabomoa. Wamebomoa. Anasema avunjaye amekwea juu mbele yao, wamebomoa mahali, wamepita mpaka langoni. Oh my Lord, hujanielewa. Sikiliza. Kuna wakati adui anahakikisha kabla hujafikia mlango wako au mpaka wako, anahakikisha hapa anajenga ukuta, na siku zote utawahi kufikia mpaka wako. Kila wakati ukiomba unakutana na ukuta, kila wakati ukiomba unakutana na kizuizi hapa. Na kuna watu hapa ni mashuhuda ya kwamba kila wakati mmekutana na vizuizi. Ukianza kuombea tu familia, magomvi yanatokea. Ukianza tu kuisemesha familia, kitu fulani kinatokea. Ghafla mtu fulani tu anakufa, yale maombi yanaahirishwa. Ukipanga tu kikao cha familia, kuna watu mnanielewa. Umeokoka, kila ukipanga tu kikao, kuna binti anachumbiwa vizuri, kwamba wakaka wanakuja, wanakuja kabisa vizuri kabisa, na wengine kabisa watampeleka mpaka dukani, chagua na pete ya kukuvalisha, anaiona ni ile, ila huwezi ukaivaa. Na kuna wengine wanaenda mbali sana, katibu, wanavalishwa mpaka pete, anakaa kwenye uchumba na kila kitu, imebakia miezi kadhaa kuingia kwenye ndoa, lijitu fulani tu linatokea, linabadilisha kila kitu, uchumba unavunjika, kila kitu kimeharibika. Unajiuliza, ukifuatilia, shangazi yumo, bibi yumo, mjomba yumo, kila kitu ukiwafuatilia, ndio imekuwa the norm of your family, jambo la kawaida kwenye familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba hujaokoka, umeokoka, ila kuna mipaka tu iliyotajwa kwenye kizazi cha tatu na cha nne ambacho mmeshindwa kuivuka. Sasa siku hizi tatu nitakupa mbinu tunavukaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mimi sikwambii tu habari za mipaka, nitakwambia unavukaje. Maana haitoshi kuielezea mipaka, kwa sababu wewe mwenyewe unajua tangu umeanza kufuatilia cheo kazini kwako, unajua mwaka wangapi leo. Kila siku unaambiwa kesho kesho, mpaka uliowekewa. Sasa anasema avunjaye, anasema yeye avunjaye, Yesu Kristo ndio anayevunja kwa ajili yetu. Anapotangulia anavunja kwa ajili yetu, sisi tunakuja kubomoa pamoja naye. Haleluya! Bwana asifiwe! Bwana asifiwe! Avunjaye amekwea mbele yao, wamebomoa mahali pamoja naye, wamepita mpaka langoni. Kwa hiyo unachotakiwa kwanza ni kuondoa huu ukuta, tufikie lango. Tukifikia lango ndio tunaweza tukalizungumzia lango lifunguke. Wengi wanadhani wanaweza wakauzungumzia tu ukuta ukawapa njia. Kubomoa ukuta hakutoshi, ni lazima uende kwenye lango. Sasa leo sina muda wa kufundisha the gates, lakini ukisoma katika kitabu cha Zaburi ya 24, twende pale Zaburi ya 24, anasemaje pale? Fungua pamoja nami Zaburi ya 24, tusome pale kidogo kuanzia tu mstari wa kwanza. Fungua pamoja nami Zaburi ya 24, tusome haraka pale kuanzia mstari wa kwanza. Anasema nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana, dunia na wote wanaokaa ndani yake. Mstari wa pili anasemaje?
Angalia, maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, yani ni Mungu ameweka mipaka, Ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Angalia mstari wa 3, anasema hivi, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mstari wa 4 anasema hivi, 4 pale, mtu aliye na mikono misafi na moyo mweupe, asiyeiweka nafsi yake katika uongo, wala hakuapa kwa ila. Mstari wa 5 anasema hivi, 5 anasema hivi, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. 6 anasemaje? 6, angalia pale. 6 anasema hiki ndicho kizazi cha wanaomtafuta Bwana, wakutafutao uso wako. Anaanza kuzungumza sasa jinsi tutakavyovunja. Hiki ni kizazi cha watu wanaokutafuta wewe Bwana, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Angalia mstari wa, anasema inueni vichwa vyenu. Anasema inueni vichwa vyenu enyi malango. Kwa hiyo tutakapoanza kumtafuta Bwana, tutakapoupata uso wa Bwana, mkono wa Bwana ukaja juu yetu. Oh, haleluya. Anasema tutainua vichwa vyetu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mstari unaofuata anasemaje? Anasema hivi, anasema ni nani mfalme huyu wa utukufu? Anasema Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana wa vita. Kwa hiyo kuvunja malango, kuvuka mipaka, kuna mhitaji Bwana wa vita. Pana mhitaji Mungu aingie kati. Pana mhitaji kumwalika Bwana aje atangulie mbele yetu, atuvunje pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mipaka ni nini? Yaani au mipaka. Mipaka iko ya namna mbalimbali. Mipaka iko ya namna mbalimbali. Nitaje michache tu. Kwa mfano, mpaka wa kwanza ambao ninauona wazi kibiblia, mpaka wa kwanza ni mpaka wa kiroho. Mpaka wa kiroho. Spiritual limits au limitations, mipaka ya kiroho. Angalia Isaya sura ya 6. Sasa sikiliza, tunayemzungumza hapa ni mtumishi wa Bwana. Najua nazungumza na wachungaji hapa. Najua nazungumza na washirika mbalimbali hapa, watu waliookoka. Huyu Isaya tunayemsema hapa alikuwa mtumishi wa Bwana. Amemtumikia Mungu sura ya kwanza akamaliza. Akaja sura ya pili akamaliza. Amekuja sura ya tatu Isaya anatumika mbele za Mungu akamaliza. Amekuja sura ya 4 Isaya anatumika akamaliza. Sura ya 5 Isaya anamtumikia Bwana. Angalia sura ya 6 mstari wa kwanza. Anasemaje? Anasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia. Uzia ndio alikuwa mpaka wake. Uzia ndio alikuwa lango linalozuia ukuu wake. Anasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nilimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi. Unataka kujiuliza Isaya ina maana siku zote alikuwa hajamuona Bwana? Na ukifuatilia kule nyuma kote Isaya hajatuambia kama alimuona Bwana, ila anasema Uzia alipokufa na alimuona Bwana. Geukia jirani yako muulize, Uzia wako ni nani? Kuna watu lazima wafe. Hamjanielewa? Kuna vitu lazima vife. Kuna mambo lazima yaondoke. Kuna watu lazima waachie nafasi. Maana kwenye ulimwengu wa roho nafasi huwa hazibaki tupu. Places never remain vacant. Zinakuwa occupied. Wale wenye nguvu ndio wanazi occupy. Kwa hiyo leo lazima Uzia afe, aachilie kile kitu liweze kuingia. Hili lilikuwa lango la kiroho la Isaya. Kutoka hapa fuatilia huduma ya Isaya kutokea sura ya 6 ndio tunaona huduma ya Isaya inabatilika. Anasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake likalijaza hekalu. Huu ni mmoja kati ya mifano ya mipaka ya kiroho. Mipaka ya kiroho ni ile ambayo inakuzuia usivione vitu vya kiroho katika maisha yako. Ngoja nikupe mfano. Kuna watu hapa mkifanya maombi huwa hamzidi lisali moja. Utaomba vizuri dakika 5, dakika 10, dakika 20, dakika 40. Ikifika dakika 45 unaanza kupiga piga miayo. Ghafla ikifika dakika 50, ghafla kuna kama kuna blanketi la usingizi limefanyaje? Limekuja, linakuja, unasimama, unaanza kujikuna, unainuka, unatembea. Na kuna wengine mpaka unalala ukiwa unaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kufunga shetani na kufunga Mungu. Mtu mmoja aliwahi kuja ofisini kwangu akaniambia, mchungaji, mimi nashangaa, naweza nikasimama vizuri miezi 6, nikajitahidi nikaenda mwaka, mwaka na nusu, lakini mchungaji simalizagi miaka 2.
Lazima nidondoke tu kwenye dhambi. Anaanza vizuri, ataingia mpaka hata kwenye praise team, atashika hata microphone, atajaribu kuhubiri, ataenda miaka miwili tu, lazima katukio fulani katokee kamuangushe kwanza, alafu tuanze safari ya kuinuka tena. Unaenda tena miaka miwili kanatokea tena, unaenda tena, unaenda tena miaka miwili kanatokea tena. Yaani kuna kampaka fulani uliwekewa. Wewe ni mpaka gani ulionao? Mpaka wa kiroho. Mpaka wa pili ni mpaka wa kiuchumi, mipaka ya kiuchumi. Siku moja nilipokuwa ninafanya maombi, naomba kwa ajili ya financial freedom, uhuru wa kifedha, Mungu akaniambia leta noti za aina mbalimbali. Nikaanza kuziombea. Mungu akaniambia tafuta noti ya 500, sisi kwetu tuna 500. Nikaitafuta ya 1000, ya 2000, 5000, 10,000. Ya kwetu the highest ni 10,000. Ndio Mungu akaniambia ombea, ombea. Kila unayoiombea unatoa sadaka kwenye hiyo. Alafu unasema nimekuvuka, naenda inayofuatia. Unaenda, unaiombea, unaitoa sadaka, unaivuka. Kuna watu askofu leo wana miaka 10 hapa kwenu Kenya, hajawahi kutoa shilingi 1000 kanisani. Yaani hata akitaka kutoa 1000 atatafuta, utakuta imechanganyikana ni noti ya 200, ya 100, zimechanganyikana, sio 1000 yenyewe. 1000 haiwezi katoka. Ila anatoa 1000 lakini ni 200, mna 500, eh? Mna 500, ataweka 500 moja na 200 mbili na 50 mbili. Ni 1000 katoa, lakini sio noti ya. Alafu hebu funika macho yako. Funika macho yako, tazama utoaji wako wa sadaka. Si unauona mpaka uliowekewa? Funika tu. Amina, fungua macho yako. Si umeona noti unazotoa? Hivi wewe unaona ni kawaida? Na siku unataka kutoa hiyo 1000, unasikia ni kama moyo unachanika, unapasuka. Alafu unaona kitu cha kawaida, ni mpaka umewekewa. Chochote usichokuwa tayari kukiachilia mbele za Mungu, huwezi ukakipata kutoka kwa Mungu. You must be ready to release it on the hand of God ili Mungu aweze kuachilia kuja katika maisha yako. Sasa wewe unaona nampa Bishop Chacha, ndio shida yako. Badala ya kujua ni mpaka nataka kuvunja. Hao watoto wangu wengine hapa walikuwa hawajawahi kuja Kenya. Nikawaambia naenda kufundisha habari ya kuvuka mipaka. Hatutaenda Marekani kama hatuendi Kenya. Lazima tuanze kuvuka mpaka wa karibu kwanza kabla sijauvuka wa mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikawa nazitoa zile. Ikafika wakati Mungu akaniambia hivi, acha kutoa hela, tafuta checkbook. Kwa sababu nilifika mahali natoa bunda la hela, alitoshi kwenye bahasha. Kwa hiyo Mungu akaniambia tafuta checkbook. Kwa muda kama wa miezi 6 nilitoa sadaka kwa kuandika cheki. Nilichokuwa navuka nini ni mpaka. Hivi huyu anatoaga anaandikaga cheki kupeleka kanisani. Yeye kamfanyia nini Mungu? Nilipomaliza hiyo Bishop, Mungu akaniambia tunabadilisha. Sasa utakuwa unatoa kwa currency za nchi nyingine. Akanipa specifically dollar. Utatoa kwa dollars. Nikamuuliza Mungu, hii shida yote ya nini? Kwa hiyo nikitaka kutoa sadaka, Mungu ananiambia kaichange kwanza iwe. Nikawa najiuliza, haya hizi shida zote sadaka Mungu mpaka tutoe nikachange iwe dola nilete kanisani. Naambia Mungu kwanza sasa ninapochange si ninapoteza akili ya kimaskini. Ndio inakwambia unapochange. Mimi nilikuwa navuka mpaka, maana nilikuwa sijawahi kanisani kupokea dola. Kwa hiyo Mungu alikuwa anataka nivuke mpaka mimi kwanza. Kwa hiyo nikawa na change natoa. Na change nikitoa nasema kikapu hiki cha sadaka kitapokea dola. Sasa hivi tunapokea currency za kila nchi. Nina hela nyingine pale kwetu hata nimeshindwa kuzichange kwa sababu nyingine ni za nchi nyingine. Unaenda benki wanakuambia hii nchini hapa hatuchange. Sijui Uturuki, Ghana, Uganda, Kenya, sijui zote zimekuja. Ni ndogo ndogo lakini already ni gate limefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akaniambia nenda kwa watoto wako. Siku moja nikabarikiwa dola. Nikaja pale nyumbani nikawaambia watoto wote kaeni hapa kitandani. Wakakaa, nikaziweka pale dola pale, nikamwambia kila mtoto shika, hakikisha umeshika hii hela. Hii hela haiwezi kukutawala. Kwa hiyo watoto wakashika. Mtoto, unajua kuna wazazi wengine mtoto wako hajawahi kushika hata shilingi 200. Sadaka ukimpa unampa 20, 20 bob ndio unayompatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajawahi kushika shilingi 50. Anza kuwavukisha mpaka.
Bwana Yesu asifiwe. Mvukishe mtoto wako mpaka. Ukimpa shilingi 50, anachojua ni kununua mandazi ya shilingi 30, alafu anaenda kutoa shilingi 20 uliomzoesha kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi niliwaambia watoto wangu hawa, kabla hawajatoka nyumbani kwangu, watashika kiwango cha fedha ninachotaka washike. Kwa hiyo wakati mwingine kuna mtu anaweza akanipa hela zake tu akaniambia, mchungaji nishikie hizi hapa. Ninampeleka mtoto wangu namwambia zishike hizi, gusa, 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 gusa. Zishike. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapobarikiwa baba na hela nyingi, ita jamii yako, ita watoto wako washikishe, mikono yao ibarikiwe kwa kuzishika. Kuna watu hawajawahi kushika shilingi 100,000. Washikishe, waambie ndio hii ndio 100,000. Shikishe hii, ya 100,000 inafanana hivi. Kuna bilionea mmoja, sitaki kumtaja kwa jina lake. Huyu bilionea siku moja akaambiwa, sasa chukulie tu mfano, una bilioni 5. Utajiri wako ni bilioni 5. Hajawahi kushika bilioni 5. Akamwagiza treasurer, akamwambia nenda benki ka draw hela zote bilioni 5 zilete nyumbani. Yaani haitaka kuziona bilioni 5 zinafanana, zinafananaje? Bwana asifiwe sana. Wakamletea nyumbani akalala nazo, alafu kesho zikarudi benki. Uzione zinafananaje? Vuka huo mpaka. Kuna watu mko hapa, mkienda kula hotelini mnaanza kuuliza ni shilingi ngapi? Muulize jirani yako, unaulizaga hivyo? Ukiona unauliza hivyo, wewe unakula hela na hauli chakula. Siku moja kuwa na hela mfukoni, nenda hotelini. Fika hotelini, sema nataka kile, nataka kile, nataka kile, kula, alafu akuletee bili. Bwana asifiwe. Usianze kuuliza hela, tuvuke huo mpaka. Mwambie jirani yako, vuka huo mpaka. Kuna watu ni wabinafsi kwa maisha yao wenyewe. Nguo ukiwaza kununua, unawaza kununua mitumba. Na unajua hizi za special za dukani huwa hazidumu sana. Ngoja nikanunue mtumba ndio unadumu sana. Nani alikudanganya? Unaenda kununulia mtoto kiatu kikubwa hivi unasema atakuwa nacho. Roho vuka huo mpaka. Nasema vuka huo mpaka. Kuna wamama kama Bishop Chacha wamefikia umri kama hivyo, wameacha na kuzaa, lakini nyumbani bado ana vinepi, kavipanga pale vinepi. Anasema sasa vya nini unavyo nyumbani, ulishaacha kuzaa. Nepi za watoto nyumbani za nini? Zina kazi. Vuka huo mpaka. Wengine hizo ni roho za uchoyo, zinatembea tu ndani ya familia, na hujawahi kujua kwa nini unatunza zile nguo zilizoisha nyumbani kwako. Hujawahi kujua kwa nini unatunza hizo nguo zilizokubana. Yaani kuhakikishia umenenepa, uwezi ukarudia ule mwili wa kibinti, kazitoe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe una mpaka gani? Haleluya. Kwa hiyo kuna mipaka ya kiuchumi, lakini kuna mipaka ya kiafya. Afya, mipaka ya kiafya, mipaka ya kiafya. Kuna familia hata zikiokoka huwa wakifika umri fulani, kuna magonjwa fulani huwa yanaanza kutokea katika familia hii. Watu wengi sana wako hivi, wengi sana. Unatafuta hela kwa shida sana, siku umeipata, umepata magonjwa kama sukari. Siku umeipata, unapata magonjwa kama pressure. Sio mpango wa Mungu nitafute hela kwa shida, zikija wakati wa kula eti nina pressure. Huyo sio Mungu wangu. Oh, haleluya! Sio Mungu wangu. Huo mpaka nimeukataa. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Isaya sura ya 66 anasema tutakula jasho la shamba letu. Ile jasho nililoitoa katika shamba langu nitakula matunda ya kazi za mikono yangu. Siwezi kulima akala mtu mwingine. Eti baba umehangaika, siku sasa hela zimekuja ndio uanze kuzila, unapata accident unakufa. Ah, huyu sio Mungu. Nasema sio Mungu. Ndio kile nakumwambia sio Mungu. Mama umeanza na huyo baba, hamkuwa na chochote, mnalala kwenye chumba kimoja, self confused room, chumba ambacho hapo ni kitanda, hapo kuna ndoo za maji, hapo kuna jiko la kupikia, hapo kuna la kuwekea nguo za takataka, hapo kuna masufuria, wakati wa kulala mnayasukumia chini ya kitanda hivi. Self confused room.
Leo mmetoka hapo, umeingia kwenye self contained room, unafika pale eti mwanamke mwingine kimada anainuka anakuja kumchukua mume wako, alafu na wewe unakaa tu pale unaangalia, unasema tu sawa sawa. Sio sawa. Saa imekuja na saa ndio hii, wang'olewe. Tunawang'oa ama zangu ama zake. Nasema ama zangu ama zake, na mtanielewa tu, ama zangu ama wengine tunawaondoa kwa kufa. Taki kumwachilia mume wangu, unaondoka. Kuna vitu haviliwi. Oh my Lord, unatakiwa kumshika kiuno cha mume wako uombee, useme hiki hakiliwi na mwanamke mwingine. Hamjanielewa ninachozungumza je? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Akiondoka kwako akienda kule, mzee asimame. Jogoo wiki ndio utaelewa. Bwana Yesu asifiwe sasa. Haleluya. Nishawahi kumpata mama mmoja kama huyo. Huyu mama mume wake alichoropoka akaenda nje. Akienda huko nje jogoo anasimama. Akirudi nyumbani jogoo anasimama. Baba anasema ngoja nikajaribu tena nje, anasimama. Akirudi nyumbani anasema. Mama akaja analia. Na walianza hivyo kwenye self confused room. Akakutana siku moja na dada fulani hivyo, likahakikisha limemshughulikia kweli kweli. Nikamwambia haiwezekani. Nikamwambia hapa jogoo lazima atawika tena. Oh haleluya. Nikamwambia unaamini mama? Akasema ninaamini. Nikamwambia nishike mkono. Tukaomba. Oh haleluya. Tukalituma neno la Bwana, anasema naye hulituma neno lake na kututoa katika kila uangamivu. Nami natamka katika jina la Yesu Kristo, nalituma neno la Mungu na kukutoa katika kila uangamivu mume wako katika jina la Yesu Kristo. Mama yule akaja akaniambia jogoo amewika. Oh haleluya. Mipaka. Kwa hiyo mipaka ya kiafya. Kuna watu wakifika umri fulani hawavuki. Kuna watu wakifika kiwango fulani cha mafanikio hawavuki kiafya. Yaani kuna magonjwa fulani lazima yaje. Na mimi nimekataa katika mimi na katika uzao wangu. Nasema katika mimi na katika uzao wangu. Nasema katika mimi na katika uzao wangu. Mabaya hayatatukaribia wala uharibifu hautakuwa sehemu ya maisha yetu. Zaburi ya 91 naiomba kila siku asubuhi. Mabaya hayatanikaribia mimi wala uharibifu hautakuwa sehemu ya maisha yangu. Nitakuwa mbali na kuonewa katika jina. Mungu alinipa zaburi hii wakati wa corona. Ashukuriwe Mungu, rais wetu aliyepita alitangaza kwamba nchi haifungwi, na sisi tukawa tunakusanyika. Unaenda kwenye makanisa mengine unakuta watu wametandika barakoa mpaka hivi. Najiuliza wanaimbaje sifa? Nikamwambia Mungu, kwangu kanisani hawatavaa barakoa. Kwangu kanisani hatutakuwa na hizo spacing. Kanisani kwetu wakati wa corona tulikuwa tunakaa hivi hivi mnavyoona, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Haleluya. Alafu Mungu akanipa Zaburi ya 91 akaniambia mabaya hayatawakaribia ninyi wala uharibifu hautakuwa. Akasema hii ndio kinga yenu. Nikawa kila siku nikiingia kanisani nawakilisha watu hiyo hiyo. Sikuzika mtu wakati wa corona. Nasema sikuzika. Nilikuwa na watu wazima kanisani, sikuzika. Haya mambo nitakuzungumzisha, tunavukaje mipaka? Maana bado naweka utangulizi tu. Haleluya. Hatuzungumza tunavukaje mipaka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mipaka ya kiafya, lakini kuna katika hapo hapo kuna mipaka ya kiumri. Kuna watu familia azizidi a certain age you die. Shangazi alikufa akiwa na miaka 65. Dada yake akafa akiwa na miaka 62. Huyu akajitahidi kidogo akaenda 67, amgusagi 70. Why not wewe uwe the first person kwenye maisha yenu na familia yenu kuishi miaka 70? Kwani haiwezekani? Nauliza, haiwezekani? Inawezekana. Nimetolea tu mfano. Jitolee mpaka. Uwezi. Biblia inasema katika Zaburi, Mithali sura ya 23. Mithali, Proverb 23 verse number 7. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Uwezi ukaona zaidi, uwezi ukawa zaidi ya kile unachokiona. Aonavyo mtu nafsini mwake, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. As you see in your heart, in your spirit, hivyo ndivyo utakavyokuwa. Uwezi ukawa zaidi ya unachokiona. Haleluya. Kwa hiyo inaitwa mipaka ya kinini? Ya kiumri, mipaka ya lakini kuna mipaka ya kihuduma. Mipaka ya kihuduma. Sasa kuna ya kiroho, lakini kuna ya kihuduma. Umeanza kuchunga, na wachungaji wengi mnanisikiza hapa. Kanisa lako kila unapochunga halizidiki watu 150.
Litaenda, linaweza likaonekana linafika 170, alafu ghafla linapukutika hilo 120. Unarudi tena hilo linaenda, alafu inarudi 130, linaenda. Ukikalkulate average utajikuta tulikuwaga na watu 150. Mipaka ya kihuduma. Bwana asifiwe. Mipaka ya kihuduma inaweza ikakuzuia usivuke mipaka fulani ya kijiografia. Yaani wewe ni wa hapa hapa Nairobi tu, ila huwezi ukapata mwaliko nje ya Nairobi. Hata ukipata, utapata huko mashambani ambapo hakuna mtu hata mmoja atakayekupa connection nyingine ya sehemu nyingine. Alafu ukienda wewe ndio wa kusaidia. Hii hamnielewi. Ngoja nikwambie Bishop, mimi nilikuwa mtu wa jinsi hiyo. Watu wakija kanisani ninawakarimu na walaza mahali pazuri, wakiondoka na wapa love offering nzuri. Nikiwatembelea wananitenda majambo, wananitenda majambo. For the first time mimi nimepewa offering ile ambayo unasema leo nimepewa offering na baba huyu. Ndio for the first time. Mkiwa pale kwenye ile kanisa ile ndio nilikuja kuwatembelea siku moja. Hata sikuwa mhubiri, hata sikuwa nimealikwa, nimefika katika ile madhabahu. Siku ya bishop tu ameniona akasema utatuhudumia Jumapili, nikahudumu nikamaliza, akanipa offer. Ile offering ulinipa $20,000. Nani shilingi za Kenya, 20,000 ya Kenya, ndio ilikuwa sadaka yangu kubwa ya kwanza kuishika kwenye huduma, kwenye mikono ya baba huyu. Una jina kubwa, mapato kidogo. Hujawahi kuona kanisa lina watu 1,000, ukienda kuhesabu chombo cha sadaka mna shilingi 100,000. Najiuliza, yaani watu wote waliokuja tu mapato ni utu. Ndio, kuna mpaka fulani mmewekewa. Hivi mnanielewa? Haya mambo ni ya kiroho. Mwingine anasema ngoja nitawakomesha. Unasimama madhabahuni, unashika zile sadaka, unaweza sasa hizi ndio mmetoa hizi. Sikiliza, maneno hayasaidii kitu. Pambana kwenye ulimwengu wa roho kwanza. Pambana in secret before you come public. Shindana kwenye chumba cha siri kabla hujaja huku hadharani kwa watu. Sasa nyie mnakimbiliaga hadharani. Unaona dada fulani, kaka fulani, dada fulani amekuja amekuchukulia mchumba wako. Wewe unashika hapo kibwebo utasema utanikoma. Ngoja naanza kuchafua kanisa zima. Hawaendi mbali. Tawasemesha. Nini? Ameniibia mchumba wangu. Nini nini? Unafunga na kibwebwe. Hii unatuma SMS. SMS za kumchafua. Sikiliza, haisaidii. Pambana kwenye chumba cha ndani kabla hujaja public. Lazima utafute sababu nini? Kwa nini woga wanakupokonyo? Kwa nini? Yaani wewe ndio unakuaga mtu wa kwa. Ngoja nikwambie, binti, yani kijana yuko binti yuko hivi. Yaani huyo binti yeye ndio aga anaonyesha. Kama labda nimchukulie nani? Nimchukulie kijana. Kijana. Wewe kazi yako huwa ni kuidentify mabinti walio tayari kuolewa. That is your ministry. Kwa hiyo unaenda kwa dada huyu samani, unamapproach, unamchumbia. Ukianza kumchumbia tu fulani kamuona, anachukua. Natoka naenda kwa huyu samani. Nikimchumbia tu huyu hapa, kaka kamuona, kachukua. Nikija kwa huyu, nimemchumbia, kaka kamuona, kachukua. Kwa hiyo your ministry is identifying the ladies who are ready to enter into marriage. Kama ni pastor, kazi yako ni kulocate the best places za kuopen churches. Unakuja unafungua kanisa hapa. Oh, mchungaji pale anaona kumbe hapa nafaa kufungua kanisa, anakuja anafungua hapa kanisa la kwako linakufa, unaondoka, amekaa, kanisa linafaulu. Unakimbia unafungua hapa. Ukifungua tu hapa mchungaji anakuja naye anafungua hapa hivi, la kwako linakufa, la kwako linaenda, umeona. Wewe kazi yako ni kulocate the best places za kufungua churches and your ministry will never grow. Limitations za kihuduma. Hujawahi kuona mimi nilikuwa na watu ninawaombea, wakija wakifunguliwa, anafunguliwa vizuri, sadaka anaenda kutoa hapa. Hujawahi kuona mtu alikuwa na ugonjwa mkubwa amefunguliwa mikononi mwako, alafu anaenda, Bwana Yesu asifiwe, nilikuwa naumwa. Oh, haleluya. Nikaja nikatembea tembea, nikaenda nikaombewa, hata hataki kupasema, nikapona, nimekuja kutoa sadaka ya shukrani. Tulitegemea uje kutoa sadaka ya shukrani hapa, unaenda kutoa sadaka ya shukrani, alafu wewe unaona jambo la kawaida. Mimi nilipogundua hii, mtumishi wa Mungu, nilikataa kutumiwa. Nikamwambia Mungu, I'll never waste my energy kwa watu ambao, kwa kondoo ambao siwezi kunywa maziwa kwao. Kondoo lazima anipe vitu vinne. Kwanza ananipa maziwa, mbili ananipa mbolea, tatu ananipa sufu, nne ananipa nyama.
Bwana asifiwe. Kondoo kama hajanipa hayo, huyo sio kondoo. Na kama uko hapa kondoo hutoi hivi vitu vinne, wewe sio kondoo. Kondoo waga anatoa vitu vingapi? Vinne. Kwanza maziwa, mbili mbolea, tatu sufu, nne nyama. Sasa sina muda wa kuanza kuvitafsiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ananipa maziwa kwa sababu nina kondoo wengine wachanga wanatakiwa kunyonyeshwa. Petro wa kwanza 2:2, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshewa. Kwa hiyo ananisaidia kulea watoto wengine wadogo, ndio maziwa, atanipa maziwa. Ananipa mbolea. Mbolea ni kitu ambacho kinanisaidia kuzalisha kitu kingine. Anaweza asinipe hela yeye, lakini ataniletea watu watakaonipa hela. Bwana asifiwe sana. Ananipa sufu, ile pesa ambayo mimi inanifunika, inanifanya ninaonekana nina nakshi, ninapendeza, ninakula vizuri, navaa vizuri, naendesha gari vizuri, kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ananipa nyama, mkate, chakula cha mimi, chakula kila siku. Kondoo lazima atoe. Sasa nikamwambia Mungu, sitaki kutumika hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilipofanya maombi haya, nakumbuka kwa mara ya kwanza shirika mmoja siku moja nikiwa katikati ya wiki akaniambia, mchungaji, Bwana asifiwe. Ndio, na naomba nikuone. Nikamwambia, akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko kanisani. Mama, huyu mama nilikuwa namuombea nyumba yake iuzwe. Yeye alikuwa anataka nyumba iuzwe milioni 35. Mimi nikaomba ile nyumba ikauzwa milioni 50. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama aliposhirika shika ile sadaka kwa mara ya kwanza, yule mchungaji mama ananiambia, mama uko wapi? Niko kanisani. Akaja mbio pa. Anakuja naona ameshika lile mfuko la hii ya plastiki, ameshika namna hii. Sasa baba, imetokea. Na mweza imetokea nini? Ile nyumba imeuzwa. Hii hapa milioni 5. Fungu la 10. Ukikaa na mshirika atoi fungu la 10 kwako, anatoa fungu la 10 jingine. Kumbuka na kujua kwamba kuna mpaka wa kihuduma umewekewa ambao lazima uvuke. Siwezi kuwalisha, akawalisha, wakaenda kunufaisha sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Of course watatoka kwenye ufalme na kazi nyingine za ufalme, lakini nyumbani kwao lazima pawepo. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mipaka mingine. Sasa nitamalizia tu kwenye mipaka, alafu kwenye session itakayofuata tutaanza kuzungumza namna gani tunavuka mipaka, si ndio? Mpaka mwingine ni mpaka wa kijiografia. Mpaka wa kijiografia. Umezaliwa Githurai 45, umesoma shule ya Githurai, kuna Githurai Primary School hapa, sekondari Githurai, chuo Githurai, kazi Githurai. Wewe una mpaka wa kijiografia, pamoja na kwamba uko Nairobi, lakini wewe una mpaka wa kijiografia. Yaani huwezi ukapata kazi nje ya eneo ulilozaliwa, maeneo. Na kutoka katika hiyo ndio unaonaga watu wanasema, kwani huyu ni mzaliwa wa hapa? Hujasikia watu wanasema huyu ni mzaliwa wa hapa? Atafanikiwaje hapa katika nchi ambayo sio ya kwetu? Yeye sio mzaliwa wa hapa. Ukiona watu wana maneno kama hayo, sisi kule Uchagani wanatuita chasaka. Ukiona anasema huyu chasaka, ujue hao wamekamatwa na mzizi na mpaka wa kijiografia. Hawezi akafanikiwa nje ya eneo alilozaliwa. Mpaka wa kijiografia. Nazungumza na watu walio na mpaka wa kijiografia. Mungu awasaidie uweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna wengine ni mipaka ya kiheshima. Limitations of honor. Uwezi ukaheshimiwa. Ni wa kwanza kwenu kuzaliwa, lakini anayepewa heshima ya uzaliwa wa kwanza ni mdogo wako wa tatu. Nazungumza na mtu mmoja hapa. Mdogo wako wangapi? Ndio anapewa heshima. Yaani mkikaa kwenye kikao, haya tuongee, ukiinua mkono kuongea sema subiri kwanza. Mdogo wako wa tatu akimaliza, haya na wewe ulinyosha hapa, nasubiri kwanza. Yule wa nne anaongea. Unataka kuongea, subiri kwanza, dada fulani ongea. Mzee fulani ongea. Yaani wewe unakuwa kama takataka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nazungumza na mtu wa jinsi hiyo. Mipaka ya kiheshima. Na hao watu wenye mipaka ya kiheshima huwa wanapata shida ya mpaka mwingine, unakuwaga ni mpaka wa cheo. Hata akija hapa kanisani ameokoka vizuri, anahubiri vizuri, anafundisha vizuri, lakini kila wakati mchungaji akitaka kuchagua viongozi uwaga, yani tu Ni kama mchungaji anasahau, alafu akisha tangaza anasema aya, nilipanga kumtangaza Diogene, sasa namweka nafasi, nitakupa nafasi wakati mwingine. Ikifika wakati mwingine ghafla umesahaulika. Mipaka ya kiheshima. You never be honored. Hutaheshimiwa. Unakuja hata mtoto mdogo amekaa kwenye viti hapo, unatafuta nafasi ya kukaa, watoto wamekaa tu, hakuna hata mtoto anakupisha. Na umeona umevaa suti na tai na hakuna mtoto anakupisha. Sio watoto siku hizi hawana heshima, sio hawana heshima. Wewe una mpaka. Alafu linakuja jamaa fulani limevaa tu jeans na t-shirt, alafu unaona katoto kanainuka anasema please sir, sit here. Unajiuliza hivi mimi sio saa. Mpaka wa kivyeo, mpaka wa kiheshima. Hawa watu wakiingia kwenye politics wanakuaga punda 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 punda. Wale watu wanawasaidia wengine kuingia into power, wanawasaidia wengine kuonekana, wanawasababisha wengine nafasi zao na vyeo vyao vionekane, ila wao they'll never be recognized. Ni kama unaingia kwenye nyumba ya mama, alafu wageni wamekuja, chakula mama hakukupika, amepika mfanyakazi wa ndani, alafu unasikia wanasema ai mama asante, chakula kitamu kilikuwa kizuri. Yes, ni kizuri kabisa, na wote tunajua mama kapika, lakini sio mama aliyepika. Msichana wa kazi ndio alifanyaje? Aliyetakiwa kuheshimiwa ni msichana wa kazi na sio nani? We are breaking the boundaries. Nasema tunavunja mipaka. Lakini mpaka mwingine ni mpaka wa kielimu. Sasa niishie kwenye huu kwa sababu ya muda wetu. Mpaka wa kielimu, mpaka wa kielimu, mpaka wa kielimu. Hii ni ile mipaka ambayo unajikuta kwenye familia fulani, watu watoto wenu wote huwa hawazidi form 4. Mkijitahidi sana form 4, mmejitahidi sana, mnapata division 4. Yaani mmejitahidi sana. Yaani amefaulu sana huyu ndugu fulani, ana division, ila wakiishaga sana division 0. Sijui kama huko mnapataga nyie 0. 0 ipo? E anapata division E, si ndio? Sisi kwetu kule tunafanyaje? Tuna 0. Hawazidigi. Aliyesoma sana kwenu ni form 4. Na hii wachungaji mtakiwa kuwa nayo makini sana. Washirika waliosoma sana kanisani kwako wana certificate. Hawatakupeleka mbali sana. Sasa msinidharau, msinione vibaya. Please, naomba mnisamehe. Bwana asifiwe sana. Sina shida na elimu. Bwana asifiwe sana. Lakini hakipaswi kuwa limitation. Mimi hata kama nimemaliza darasa la 7 kwenye kanisa langu lazima awepo mtu anaabudu mwenye PhD. Hapo ninajiona nimezidi, nimevuka mpaka wa kielimu. Kama nina darasa la 7, walioishia wote darasa la 7, darasa la 4, darasa la 2, wewe haiwezekani. Haiwezekani. Yaani lazima niwe hata nimeishia darasa la 12 form 4, lakini maarifa yangu naweza nikamlisha mtu wa PhD. Hapo ninaona nimevuka ule mpaka. Ila nikiona na washirika wangu na wenyewe form 4 kurudi chini, lazima nina tatizo. Shughulika nalo katika ulimwengu wa roho. Nasema tena, shughulika nalo katika ulimwengu wa roho. Simama pale ulipofungua kinywa chako, anza kumwambia Mungu kwa habari ya mipaka ambayo umeiona katika maisha yako. Msemeshe tu Mungu kwa habari ya mipaka. Sijui una mpaka gani ambao wewe umeuona, sijui una jambo gani ambalo wewe umeliona na kuliona katika familia yako, jambo ambalo limekuwa likiprevail, limekuwa likiendelea katika familia yenu. Kila wakati mkijaribu kulivuka, mnajikuta mnashindwa kuvuka, mnajikuta mnarudi pale pale. Mungu awasaidie sana. Mwambie tu Bwana, ni Mungu pekee anaweza akavunja, ni Mungu pekee ndio anaweza akaondoa. Anasema hivi ya kwamba avunjaye amekwea mbele yetu. Yeye anaweza akakwea mbele yako, yeye anaweza akaondoa mpaka ulioko. Wakati tutakapojiandaa kwenda kusikiliza namna gani tutaweza kuvunja mipaka hii, Mungu akusaidie sana uweze kuelewa ni kwanza ni mpaka. Kama hujajua mpaka ulionao, inakuwa ni ngumu kuuvunja. You must understand, you must recognize the limitation that you have. Lazima uelewe mpaka ulionao kwanza, ndio Mungu aweze kuruhusu na kushughulikia huo mpaka katika jina la Yesu. Inua tu sauti yako, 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 inua tu sauti yako.